Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya vitu ambavyo kiukweli mtu hutoweza kubisha ni kuhusiana na wale watu wote ambao wamewahi kuwa na mchango wa karibu kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz. Hapa nawazungumzia wale watu ambao waliwahi kuwa na mahusiano naye lakini wakawa na mchango mkubwa kabisa katika maisha yake ya muziki. Kwa namna hiyo basi naweza nikasema kabisa moja kwa moja mashabiki wa Diamond Platnumz wameanza kumweka kati au kumweka njia panda kuhusiana na yeye haelewi wapi aelekee, kwa sababu kunakuwa kuna pande mbili ambazo zimegawanyika na pande zote wanazungumza wanachokijua wao, lakini ukweli ni kwamba wote watu hao ambao wanazungumziwa wana mchango mkubwa zaidi katika maisha ya Diamond Platnumz. Bwana, kabla ya kuendelea naweza nikasema kwamba ni vyema ukabonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako, yani alama nyekundu yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza pamoja. Baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote kwa wakati muafaka kabisa. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, namzungumzia Nasibu Abduli Simba ambaye amekuwa akifanya poa kabisa katika gemu ya muziki wa Tanzania, na pia vile vile mimi naweza nikasema muziki wetu umeamua kuvuka mipaka, na hivyo kutokana na kazi anayoifanya kijana huyo, muziki wetu leo hii unasikilizwa mpaka nchi za Ulaya. Kwa hivyo juhudi yake ilikuwa ni jambo ambalo kila siku alipanga kuona shabaha yake, muziki unafika mbali zaidi. Lakini bwana, swala kubwa ni kuhusiana na wale wanawake wote ambao wamewahi kuwa na mchango mkubwa. Hapa tunaanza na Isaac Wema Sepetu ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania wa nchini hapa hapa. Kwa hivyo watu wamekuwa na maneno mengi zaidi, lakini pia vile vile swala kubwa ambalo lilikuja kuibua utata ni ile siku ya wanawake duniani ambapo Nasibu Abduli aliweza kuposti picha za wanawake wote ambao anaamini walikuwa na mchango mkubwa kabisa na wanaendelea kuwa na mchango katika maisha yake, bila kumsahau mama yake kipenzi Bi Sandra na mtoto wake Tifa. Lakini Wema alikuwa ni moja ya wanawake ambao waliingia katika listi hiyo, na Wema akajibu na kusema kwamba Diamond Platnumz ana sehemu special kabisa katika moyo wake na anatambua hilo kwa sababu wawili hao waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi siku za nyuma, na Wema inaonekana nyota yake ilikuwa iking'ara zaidi katika kipindi hicho, na ndipo kijana huyo Nasibu Abduli aliweza kusafiria nyota hiyo, na mpaka sasa pia Nasibu Abduli nyota yake imeng'ara. Siku zote wanasema kwamba kaa karibu na uwaridi ili na wewe uweze kunukia, na hivyo ndivyo ambavyo kijana wetu ambaye anafanya poa kabisa katika gemu ya muziki aliweza kufanya hilo na akaamua kupeperusha vyema bendera yetu. Mpaka sasa tunaona muziki wetu kila mmoja anauimba popote pale alipo. Lakini ukiachana na swala hilo, inasemekana kabisa kwamba Wema Sepetu na Diamond Platnumz bado kuna mahusiano ambayo yanaendelea kimya kwa kimya, lakini sijajua swala hilo lina ukweli kiasi gani. Lakini ndani ya Matukio Online TV tutaendelea kulifuatilia swala hilo na tutakuletea majibu hapa hapa. Kwa hivyo wewe unachopaswa kufanya ni kufuatilia kila posti ambayo inakuwa inapostiwa ndani ya Matukio Online TV ili uweze kujua. Lakini ukiachana na hilo, kuna bidada anaitwa Zari the Boss Lady ambaye ni mwanadada kutoka nchini Uganda, lakini makazi yake kwa sasa yapo nchini Afrika ya Kusini. Na tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na bidada huyo Zari the Boss Lady, na matunda yake naweza nikasema walifanikiwa kupata watoto wawili, Tifa pamoja na Nilan. Bwana, watu wamekuwa wakizungumza masuala mengi zaidi, lakini hata familia yake pia tumeweza kuona ilifunguka na kuzungumzia swala hilo kwamba Diamond Platnumz anapaswa kutafuta mwanamke ambaye atakuwa na mchango mkubwa zaidi, na mfano mkubwa ulitolewa kwa bidada Zari the Boss Lady kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye aliweza kukaa na Diamond Platnumz na kuweza kumcontrol vizuri kabisa kuanzia katika masuala mazima ya ufanyaji kazi, pia hata kwenye masuala mazima ya maendeleo, matumizi ya pesa. Huyo ndiye Zari the Boss Lady. Lakini pia inaonekana Zari ni mwanamke ambaye kiukweli hakuwa na masuala ya kiutoto zaidi kama vile ambavyo tumeona walimbwende wengi ambao wamekuwa nao Diamond Platnumz siku za nyuma, walikuwa wakifanya masuala ambayo kila mmoja yalibaki kumshangaza. Kwa hivyo hapo Diamond Platnumz ndipo ambapo anaamua kukaa katikati sasa, haelewi ni wapi mashabiki wake wanapenda yeye awepo, kwa sababu huku wanataka Wema Sepetu na huku wanataka Zari the Boss Lady. Unahisi nini Diamond Platnumz anaweza kukifanya au anapaswa akifanye ili aweze kuendeleza vizuri kabisa karia yake ya muziki, kwa sababu Amekuwa na consistency nzuri kwa takriban miaka 10 mpaka hivi sasa tokea mziki wake pale ambapo ulianza, na mwaka jana tu tumetoka kuona akisherehekea miaka 10 ya muziki wa Diamond Platnumz, na mimi naweza nikasema hajawahi kushuka tokea ameanza. Kwa hivyo inapaswa aendeleze kile kitu ambacho anaamini kinaweza kikapeleka muziki wake juu zaidi na si kushusha. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section. Mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma na kujihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu masaa 24. Baki nasi, asante sana.